Kabla hatujakaa, tutasoma maneno haya kwa ufupi, then tutaendelea. Tasoma Hesabu 6, Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo, na asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu wewe ndiwe mwema, ni mwaminifu. Katika jina la Yesu ukatuhudumie. Amen. Ninaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu anatamani kuziona baraka za Bwana. Kila mmoja wetu anatamani kuona neema ya Mungu katika maisha yake, lakini kuna wakati Bwana anatupitisha mwenyewe kwenye nyakati zake, na tuna imani kabisa Mungu anapotupitisha kwenye nyakati zake ana makusudi. Mwambie jirani yako, Mungu anakokupitisha ana makusudi. Lakini ni kwamba kuna wakati hamna mtu ambaye anapenda kupitia maumivu, hakuna mtu ambaye anapenda kupitia mateso, lakini Bwana akiachilia hakuna anayeweza kuzuia. Na lazima pia tujifunze kwamba unajua Mungu anapoachilia kitu chochote kwenye maisha yako, kuna wakati hata mtu unaweza ukapishana na mtu, yani mtu anachokiangalia anaona fulani ni mbaya, lakini Mungu atupe neema kujua. Mimi Roho Mtakatifu amenifundisha kitu hivi karibuni, yani hata napoona kitu kiko tofauti, yani mimi kwa upande wangu nasemaje, lakini mimi huwa sasa hivi nasema kwamba Roho Mtakatifu ananifundisha kitu. Na kuna wakati yule ambaye labda amekuumiza, amekukwaza, sio mbaya kivile, lakini ni Bwana amekutumia wewe ili upate somo. Lakini ni bahati mbaya sana sisi huwa tunaangalia upande mmoja tu, lakini kuna wakati Mungu anaviachilia ili tuweze kujifunza. Hizi ni baraka zilizokuwa zinaachiliwa. Mungu akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni uwaambie hivi wana wa Israeli kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Baraka za Mungu zipo. Na kila tunachokipata kwenye maisha yetu ni baraka za Mungu. Wakorinto ile wa pili 9:8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mpate riziki za kila namna siku zote, mpate, anasema mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Unachokihitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unajua Paulo anawakumbusha Wakorinto kwamba yani zawadi hizi mnazozitoa sio kwamba nyinyi mna vitu vingi sana, isipokuwa Ni neema ya Mungu. Kile kitu ambacho, ile baraka ya kazi ulionayo, sio kwamba una akili sana au vyeti vyako ni vizuri sana, isipokuwa ni neema ya Mungu. Hata ile ndoa ulionayo ni neema ya Mungu. Watoto wale ulionao, sio kwamba watu ambao hawana watoto, sio kwamba mtu ambaye hana mume ni mbaya, ila wewe ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ninachokuombea jioni ya leo, hata tunapoenda kumalizia mwaka, ninaomba Mungu aachilie neema ya Mungu kwako. Unajua neema ya Mungu huwa haina limit. Neema ya Mungu haina limit. Neema ya Mungu inakupeleka mbali. Mimi na kuombea jioni ya leo, Mungu aachilie neema kwenye familia yako. Mungu aachilie neema kwa watoto wako. Mungu aachilie neema kule kazini kwako. Mungu aachilie neema kwenye biashara yako. Mungu aachilie neema hata kwenye afya yako. Jumatano iliyopita niwaambia, nilitoka nyumbani asubuhi nikafika hapa kanisani saa 11:30 kutokea Muhimbili. Kwa hiyo Mungu amekupa afya, mshukuru Bwana. Usiangalie kwamba mimi sina gari, lakini una afya. Kuna mwingine ana magari lakini afya ni mbaya. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Unachohitaji kwenye kila jambo ni neema ya Mungu. Haya maneno yanasema kwamba Bwana akubarikie. Mungu awabariki wanawake. Tunapokwenda kumaliza mwaka, ninaachilia neema kwenye maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akuzidishe, Mungu akupe wepesi kwenye maisha yako. Hata kama kuna mahali ambako unapita, Mungu aachilie neema ya wepesi katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwamba Mungu atakulinda. Mungu atakulinda. Jamani, tunahitaji ulinzi wa Bwana. Tunahitaji ulinzi wa Bwana kuliko kawaida. Unajua vitu vinavyopitika kwenye maisha yetu ni vingi mno. Ni vingi mno, na uharibifu wa shetani ni mkubwa sana. Uharibifu wa shetani ni mkubwa sana. Lakini Mungu wetu, ninayo maandiko nitakupa hapa, nitasoma tu. Isaya 41:10 anasema, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume nikisema usiogope, nitakusaidia. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Na Bwana akutunze. Atunze afya yako, atunze watoto wako, atunze hata maono yako, atunze hata na ndoto zako. Leo hazijatokea bado, lakini Bwana azitunze na zije zitokee kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 121:7-8 nasema Bwana atakulinda na mabaya yote, na Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Kila hatua unayopiga, Bwana Yesu akulinde katika jina la Yesu Kristo. Mithali 3:26 anasema kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Wale wote wanaokutafuta, wale wote wanaokutakia mabaya wasifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na hatua zako na mguu wako na maisha yako, watoto wako, familia yako haitanaswa katika jina la Yesu Kristo. Haitanaswa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna kitu ambacho tayari kuna maumivu fulani ambayo unayapitia, Bwana akunasue na mtego huo tunautegua katika jina la Yesu Kristo. Ulindwe na Yesu. Wanaokuwazia mabaya wote hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaotamani uachishwe kazi, wale wanaotamani utoke kwenye hiyo ndoa, wale wanaotamani watoto waharibikiwe, wale wanaotamani usiolewe, wasifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ayubu 5:19-22 anasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam Hata saba, hapana uovu utakao kugusa. Hakuna uovu utakao kugusa katika jina la Yesu. Na anasema wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Ninajua kuna watu wengi sana wanakutafuta, kuna wengine wanatamani kama ungekufa, kuna wengine wanatamani kama maisha yako yangekuwa magumu, kuna wengine wanatamani kwamba ungeharibikiwa, kuna wengine wanatamani kazi yako ingepotea, lakini Yesu atakukomboa katika jina la Yesu. Yesu anaishi. Zaburi 4:8 anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Mungu akupe usingizi mtulivu. Zile ndoto ambazo unaota unakimbizwa kimbizwa, hapana, kwa jina la Yesu. Yesu akupe usingizi mzuri, utulie, ulale katika jina la Yesu Kristo. Na anasema ndiwe unijaliaye kukaa salama. Yesu akupe kukaa salama mwanamke. Yesu akupe kukaa salama. Yesu akupe utulivu. Yesu akupe amani. Mambo hayako vizuri sana, lakini amani ya Kristo iwe na wewe, utulivu wa Kristo uwe na wewe katika jina la Yesu. Na anasema Bwana akuinulie uso wake. Kwamba Bwana akikuinulia uso wake kuna mambo yanatokea. Bwana akupe wokovu. Bwana akupe kusimama. Bwana akutie nguvu. Bwana akuponye. Bwana akajibu hitaji lako. Bwana akujaze maarifa ya rohoni. Na Bwana akupe ajira. Bwana akupe biashara. Bwana Yesu akupe mtoto. Kile cheo unachokitaka Bwana Yesu akupe. Yule mme na ile ndoa unayoitamani Yesu akupe katika jina la Yesu. Na wewe unayetamani kumuishia Bwana, unayetamani kusoma neno, unayetamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana, Yesu afanye kwako, Yesu atende kwako, ukawe ni mama wa maombi. Unapoumalizia mwaka huu, uwe ni mama utakayesoma neno, utakayetulia, utalitafakari neno la Mungu. Hutaondoka mpaka Bwana amesema na wewe, hutaondoka mpaka Roho Mtakatifu amekupa maelekezo. Hutaondoka miguuni pa Bwana. Rika masheke rebo riba saka rieke seke yete mandaraboribo sheke yete rebo riba saka. Roho Mtakatifu, ninaachilia neema ya kukaa kwenye uwepo wako, ninaachilia neema yako ya kukaa kwenye uwepo wako, ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninaachilia neema ya kukaa kwenye uwepo wako, ninaachilia neema ya kusikia neno, kusoma neno na kulielewa. Ninaachilia hiyo neema jioni ya leo. Tunapomaliza huu mwaka, tukamalize kwa kishindo, tukamalize kwa kishindo cha kukaa mbele zako. Ribo seke yete rebo riba shanta manda rabo ribo saka yete. Ninaachilia neema hiyo kwa kila mwanamke, ninaachilia hiyo neema nyumbani kwako, ninaachilia hiyo neema kwa watoto wako, ninaachilia hiyo neema kwa mume wako, ninaachilia neema kwa watu wa nyumbani mwako, kukaa miguuni pa Bwana, kukaa miguuni mwa Bwana. Maana neno la Bwana linasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Ribo seke yete rebo riba shaka. Bila neno lake hatuwezi kwenda, bila kutulia kwenye uwepo wa Bwana hatuwezi kwenda. Tunamtamani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akujaze, Roho Mtakatifu ajaze familia yako, Roho Mtakatifu ajaze familia yako, Roho Mtakatifu abadilishe mume wako, Roho Mtakatifu aachilie wokovu wa kweli ndani ya nyumba yako. Yale mambo ambayo ya siri yanayoendelea yasiyompendeza Mungu, yale mambo ya siri yanayoendelea yasiyompendeza Mungu, ribo seka yete rebo riba shaka, Bwana kayafunue, Bwana kayafunue, Bwana kayafunue. Ribo seka yete rebo riba shaka, ili nyumba yako ipone, ili nyumba yako ipone, ili mtoto wako apone, ili mume wako apone, ili familia, ili wazazi wapone katika jina la Yesu. Raba seke yete.
Ribosheke yete.